Cha 38 Romani, kifungu cha 38(3) cha sheria ya ukaguzi wa umma namba 11 ya mwaka 2008 na marekebisho yake ya mwaka 2020 kinaitaka serikali, wakati taarifa ya CAG inawekwa mezani, ripoti ya CAG inawekwa mezani, ije sambamba na majibu ya serikali kuhusu taarifa ya CAG inayowasilishwa bungeni kwa waheshimiwa wabunge. Lakini leo hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, zimezidi sasa miezi miwili, serikali haijaweka mezani majibu ya hoja za mkaguzi, haijaweka mezani taarifa ya mpango kazi ya shughuli za kujibu hoja za mkaguzi, na hivyo kulifanya bunge lako kupata wakati mgumu sana katika kuisimamia serikali. Kwa mfano, wakati unazungumzia majukumu yaliyotekelezwa na serikali katika wakati husika, alafu majibu ya CAG hayajawekwa hapa mezani, inaleta changamoto kubwa sana kwa waheshimiwa wabunge kuweza kuenenda na hili swala. Sasa kwa sababu sheria ilipitishwa na bunge hili tukufu na sheria inatakiwa kufuatwa na kuzingatiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikaona kuna haja sasa leo hii wabunge wenzangu waniunge mkono, tulijadili hili jambo ambalo ni muhimu sana katika utekelezaji wa majukumu yetu hapa, kwa sababu bila kupata hayo majibu ya serikali na taarifa ya CAG iko mezani na ni public document, inatupa wakati mgumu sana katika kuisimamia serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba wabunge wenzangu waniunge mkono, hoja hii tuijadili ili tuweze kusonga mbele kwa mujibu wa sheria za nchi yetu.
Waheshimiwa wabunge, amesimama Mheshimiwa Luhaga Mpina kwa kuomba mwongozo wa kiti kwa kanuni ya 79, lakini kanuni ya mwongozo ni kanuni ya 76, ili kuona jambo lilitokea mapema kama linaruhusiwa haruhusiwi, lakini ametaja dharura, kwa maana kama ni dharura angeenda kanuni ya 54. Sasa kwa kuwa jambo hili si la dharura na kwa kuwa utaratibu za kujadili hoja za CAG zinafahamika, basi Mheshimiwa Luhaga utapata mwongozo baadaye. Katibu.